Wakawashawishi mfalme atoe amri kwamba mtu yeyote atakayemwomba Mungu mwingine isipokuwa mfalme kwa siku 20 atatupwa kwenye tundu la simba. Mfalme akasaini amri hiyo bila kujua kwamba ilikuwa njama ya kumwangamiza Danieli, lakini Danieli hakusita. Kama kawaida yake, alifungua dirisha lake, akapiga magoti na akasali kwa Mungu wake mara tatu kwa siku. Wale maadui wakamwona, wakampeleka kwa mfalme. Mfalme akahuzunika, lakini sheria haingeweza kubadilishwa. Akaamuru Danieli atupwe kwenye tundu la simba. Lakini kabla hajafungwa, mfalme alimwambia, Mungu wako unayemtumikia daima ndiye atakaye kuokoa. Usiku ule mfalme hakulala, alifunga kula na hakusikiliza muziki. Asubuhi na mapema, mfalme Dario alikimbia kwenye tundu la simba. Akapaza sauti kwa huzuni, "Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako alikuokoa?" Ndipo sauti ikasikika kutoka ndani ya tundu, "Mfalme, uishi milele. Mungu wangu alituma malaika wake, akafunga midomo ya simba, hawakunidhuru." Mfalme alifurahi sana. Akaamuru Danieli atolewe, na wale waliopanga njama dhidi yake wakatupwa badala yake. Simba wakawararua papo hapo. Kisha mfalme akaandika amri mpya: watu wote katika ufalme wangu wamwogope Mungu wa Danieli, kwa maana yeye ndiye Mungu wa milele, aokoaye na kutenda miujiza. Danieli 6:27. Mungu akambariki Danieli katika maisha yake yote. Hata katikati ya hatari, Danieli hakuwahi kuacha kumwamini Mungu. Usimwogope mwanadamu, mche Mungu. Imani ya kweli haibadiliki hata mbele ya tishio la kifo. Mungu anaweza kufunga midomo ya simba wa wote wanaokukabili. Kama unaamini kwamba Mungu bado anaokoa hadi leo, andika kwenye maoni: Mungu ni mwaminifu kama alivyokuwa kwa Danieli.